Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie? Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye haiko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mupikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio? Unajua sisi pale tutaenda kuketi. Mimi nataka kuwa rais. Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini iko pahali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, mumsaidie yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambaye ni nzuri. Si ndio? Tumuulize sawa. Hiyo yote tumesikia. Lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa, oh sijui. Sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza. Ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza? Eh? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6 nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea. Mtamsaidia huyo kiongozi? That is the way to help him. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza. Kwa sababu mambo mengine yake iko sawa. Masomo iko sawa sawa. Uwakili iko sawa sawa. Mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Nimoko mtaithia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndanyita rwa thathari nimukumiria mateke. It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia huyu kiongozi? Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana. Tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished, aende one way. Mpira kwenu. Mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anasema ati ni mjinga, ati hana akili. Na unajua ni kwa nini mimi nimeelewa William Ruto? Because he is the exact opposite. Ana.